Yanga hii nyie, ndani inapiga, nje inapiga, yaiua vibaya Kagera Sugar. Wapenzi wa Yanga kwa sasa wapo kwenye kilele cha raha kutokana na aina matokeo ambayo timu hiyo imekuwa ikiyapata kwenye mechi zake bila ya kujalisha ni michezo ya ndani au ya kimataifa. Timu hiyo jana Jumapili iliendeleza ubabe kwenye Ligi Kuu Bara mara baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar katika mchezo ambao Yanga walikuwa ugenini uwanja wa CCM Kirumba. Yanga wanajivunia ushujaa wa kipa wao Djigui Diarra alifanikiwa kuokoa mkwaju wa penati aliyosababisha mwenyewe kwa kumchezea faulo Hamisi Kiiza. Winga wa Kagera Sugar Eriki Mwijage alipiga dakika ya 70. Bao la Yanga lilifungwa dakika 18 likifungwa na mshambuliaji chipukizi Clement Mzize ambaye alipokea cross ya Faisal Salum. Huu ni mchezo wa pili wa Yanga wanashinda baada ya hivi karibuni kushinda mechi yake ya Kombe la Shirikisho Afrika mbele ya Klabu Africain kwa bao 1-0 na kutinga makundi ya kombe hilo. Katika mchezo huo wa jana ambao ulionekana kuwa mgumu kwa upande wa Yanga kutokana na Kagera Sugar kushambulia sana haswa katika kipindi cha pili ambapo Yanga walionekana kuchoka. Kabla ya mechi hiyo kupigwa kulikuwa na hofu ya kutofanyika kutokana na mvua kubwa ambayo ilikuwa ikinyesha jijini hapo kuanzia mapema asubuhi. Mara baada ya mchezo huo, kocha wa Kagera Sugar Mecky Maxime alisema, na nukuu maneno yake, "Tuliweza kuutawala mchezo lakini hatukuwa na bahati, muda mwingi mpira ni bahati. Yanga tunawapongeza kwa kuchukua pointi 3, lakini bado nitakwenda kuyafanyia kazi makosa madogo madogo kwenye timu yangu." Kwa upande wa kocha Yanga, Nabi alisema, na nukuu maneno yake, "Tulikuwa tunahitaji pointi 3, tulikuwa tunafahamu wachezaji wetu wamechoka kutokana na safari, na ndiyo maana utaona tulifanya mabadiliko ya kikosi cha wachezaji walioanza. Tunafurahi kuona kuwa tumepata matokeo na tunawapongeza Kagera Sugar kwa mchezo mzuri."